Ukisikia Afrika ya Kusini, Roman, unapata kumbukumbu gani?
Jambo moja ni Nelson Mandela. Ni mmoja wa viongozi ambao mimi binafsi namkubali sana. Kwa hiyo mara nyingi nikisikia South Africa huwa napata ile flashback ya Story, yes, story za Tata Madiba kuanzia harakati zake kwenda jela.
Tata Madiba.
Na unajua kuna connection kubwa kati ya Mandela, siasa za Mandela na siasa za Tanzania hapa.
Yes.
Kwa hiyo hiyo inanipaga sana kumbukumbu hizo.
Okay. Oscar?
Kitu kikubwa ambacho nakumbuka ukinitajia South Africa, wakati amefariki mzee Nelson Mandela, Tanzania tuliwakilishwa na alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania by then, Dr.
Awamu ya nne.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete. Ndio.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alihutubia.
Naam.
Nimewahi kusikiliza spichi zake nyingi sana. Siku ile ya msiba alituheshimisha Watanzania. Alikwenda kuieleza dunia mahusiano yaliyopo baina ya South Africa na Tanzania.
Yes.
Alikwenda kuonyesha ni kwa kiasi gani Tanzania imechangia kuipigania South Africa wakati inajikomboa.
Ndio.
Na Afrika kwa ujumla.
Na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo kuwa Mtanzania ilikuwa ni fahari kubwa sana.
Kulinoga.
Kwenye hotuba za Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Sawa sawa.
Jioni ya leo.